Usipende kuishi kwa historia kwamba kuna kipindi niliteswa sana na mapenzi, kuna kipindi niliteswa sana na mtu fulani na mahusiano. Usiishi kwa historia. Kila hatua inayoenda kwenye maisha huwa inakuja na vitu vipya, watu wapya na maamuzi mapya. Unapojikuta kwamba uliumia, uliteswa, ulichanganyikishwa na mwenzi fulani kwa sababu ya dharau zake, au muda mwingine alitokea mtu wa pembeni akavuruga ndoa yenu. Sasa usiishi kwa yale majuto, usiishi kwa yale maumivu, usizidi kuyashikilia na kuongoza na kuonesha ni hatima ya maisha yako. Wewe bado ni mtu mpya, haijalishi una miaka mingapi, hata kama ni 60, una uwezo wa kuanza upya maisha, kutafuta mwenzi mpya, mkafurahia maisha na mkafanikiwa sana. Asante sana.